KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Nendeni ulimwenguni kote mkayajuze mataifa kwamba hii ni Nyarugusu Camp, mji kasoro gorofa. Karibuni sana kwenye uwanja wa vita, karibuni sana kwenye uwanja wa misukosuko, karibuni sana kwenye uwanja wa wanaume kutoana roho. Siku ya leo ni mechi kali, timu kali, huzi zikiwa zinaonekana kwa mbali ziking'aa, lakini hazing'ai nje ya uwanja, zinang'aa ndani ya uwanja. Mimi ni Filsoni Munasi ele Profesa Amosi, niite Mwamba Burani, na hii ni KASACO Media. Niko na Omikani kwenye matangazo moja kwa moja kwa lugha ya Kiswahili. Miamba miwili siku ya leo ni Sans Pardon dhidi ya MA Noir. Ni Anabel King Penalty. Ni ligi ya mapenalty kwa kutokea kambini Nyarugusu. Siku ya leo ni mwendelezo pale pale tulipoishia. Sasa ni hatua za mwisho ili kuzitafsiri sheria za Anabel King Penalty katika uwanja huu wa kifo, uwanja wa majeruhi, uwanja wa wanaume kutoana roho, uwanja wa wanaume wawili kutoshana jasho vyema kabisa. Wanaume hawapo nje ya uwanja, wanaume wapo ndani ya uwanja na kusifia katika dakika hizi za Anabel King Penalty. Uwe ni nani hata uikose mchezo huu wa leo? Uwe ni nani hata upewe hadisi ya mechi ya leo? Kwa nini uhadisiwe? Njoo unufaike na Anabel King Penalty. Ni burudani juu ya burudani, kambi hatujawahi kupoa na tutawahi kupoa kamwe mpaka baadaye sana, sio leo, sio kesho. Sasa ni hatua za mwisho kupiga penalty ya kwanza kwenye uwanja wa MA Stadium. Timu ni mbili, Sans Pardon na MA Noir, lakini wavaliaji wa kijivu hao ni MA Noir, lakini wavaliaji wa jezi ya Juventus ambao ni white na black hao ni Sans Pardon. Golini ni goalkeeper Matembo namba 1 mgongoni, lakini anayechomoka namba 6 John, kijana haswa akipangilia mpira wake vyema kabisa kama simba anayechungulia kwa mbali sana, njaa kali tumboni, lazima afanye kitu cha kiungwana kwa mijusi yote ambayo itakuwa mbele yake. Lakini anketi kubwa sana ya golikipa langoni Matembo anaruhusiwa sasa, ni John anachukua hatua kadhaa nyuma, na anasogea mbele. John anauliza golikipa amemtoa wapi? Mbona wa kawaida sana kwa upande wangu. Nini kinafanyika kwenye uwanja wa MA Stadium? Ni lazima aone fujo nyingi sana kwa upande wake, haelewi. Penalti safi, penalti nzuri, wapenzi wa soka wameiandika, nimefanya vyema kabisa. Nam namba 8 mgongoni Toni Kroos, mara ya mwisho nimemshuhudia kwenye final hatari sana, kinda mdogo Golden Boy alifanya maajabu ya kutukuka sana. Je, siku ya leo ni uwanja huu kumlipa aiza uwanja kumharibikia kwa upande wake? Ni Toni Kroos mbele ya Heri. Mara ya mwisho kumuona Heri ni mechi ya ABS Simba dhidi ya JM Bilombe 1-1 kwenye uwanja wa Sevu Stadium. Siku ya leo nani kuinuka star wa mchezo huu? Kipenga kimesikika, anachukua hatua kadhaa nyuma kama bibi harusi anayesindikizwa taratibu sana. Kiuno kimekuwa ni kizito, kimeshikiliwa na Toni Kroos mbele ya Heri. Toni Kroos! Wavu umejaa, wavu umeitika licha ya mlango kutoka nje, lakini kimepokelewa vyema kabisa na mwamuzi ametiki kwenye karatasi zake. Haina hiari hiyo, labda ulete mwenyewe. Anatuliza mashabiki Toni Kroos, mchezaji mdogo kinda kabisa, miaka 19, anafanya maajabu ya kutukuka kwenye kambi ya wakimbizi Nyarugusu na kutoa hamasa kubwa ya furaha. Anayefuata namba 12 mgongoni wa Sans Pardon kwenda kufanya hatua nyingine ya kulipiza, aweza kuanzia pale alipoishia wenzie. Penalty zote mbili, pande zote mbili, kila mtu amenufaika na zimejaa kwenye wavu vyema kabisa. Sasa ni nafasi ya Matembo au Leon kujaza mpira huo kwenye wavu, na wavu mlipe aiza umlilize. Uwanja umekubali na umepokea kila anachokifanya, unapangiliwa vyema mpira huo kwa akili nyingi sana, kwa maarifa mengi sana, sio nguvu zinatumika pale, ni akili na maarifa mengi sana. Endapo maarifa yako na ya golikipa yamekuwa sambamba, hivyo inakuwa umeshindwa. Namba 12 Leonard mbele ya Matembo, mguu wa kushoto, mguu hatari sana Leonard, baba mzazi, the super penalty. Pongezi kubwa sana, ni penalty ya viwango, penalty ya kaskazini, penalty nzuri kabisa. Namba 4 mgongoni Magro anafuatia pale alipoishia wenzie mbele ya Heri, Goalkeeper hatari sana katika lango, akiwa anatikisika na kuangalia mithili ya sindano, doria nyingi sana kama simba anayetafuta nyama. Ni nafasi nzuri Magro, licha ya Heri kufuata, lakini kuupa kampani tu kuelekea kwenye wavu, na wavu zimeitika, zimepokea na kumpa signal mwamuzi, tiki baba, weka tiki huko. Mambo tayari ni yente yente upande wetu. Kama bibi harusi sasa anasogea kuchukua penalti nyingine ya upande wake. Akili mingi kichwani, maarifa mengi, akimsoma golikipa, anamchungulia kwa mbali sana. Je, ni kufanya maamuzi sahihi kwa upande wao au ni maamuzi hatari? Raul Mwili Jumba, kazi ya ziada. Ukimwona tunasema leo kazi tunayo, maarifa mengi sana kichwani. Nani kuibuka sawa mchezo? Anaulizwa, baba, mambo yako sawa? Hebu nipe namba. Bado mpira unazidi kupangiliwa vyema katika eneo lake, yasije akatokea kutokea bana. Matembo mbele ya Raul anachukua hatua kadhaa nyuma, moja mbili, Raul! Macho yametudanganya mno, alipoona na alipoweka ni tofauti sana. Raul amemwogopa Matembo na kuweka mpira nje ya lango. Itoshe kusema nyavu zimekuwa nyingi kwa upande wake au ndogo. Bedo amechomoka mbele ya Heri, kijana mdogo kinda huyo, kuandika bao la uongozi kwa upande wao timu ya MN Noir ma Black Star. Anajipanga, kiuno kimekuwa kizito, kimeshikiliwa kisianguke, anachukua hatua kadhaa nyuma. Bedo mbele ya Heri, akili mingi sana, anachokiwaza anachokifanya. Bedo, yes! The X wewe kudaka penalty yangu haiwezekani, haiwezi kawezekana kama kwenye jua la ushindani Nyarugusu Camp. Bedo the super penalty. Congratulations. Sasa ni Hamimu kujaza mkwaju wa penalty mbele ya Matembo, mchezaji wa zamani wa ABS Simba, lakini akafanyia usajili kuingia R1, mpaka sasa yeye yuko R1 kama mchezaji tegemezi, mchezaji hatari sana. Dakika 90, lakini hizi sio dakika 90, dakika chache sana za ushindi kwa upande wenu. Kumbuka Sans Pardon tayari penalty moja ya Raul imesha kwenda nje ya box, lakini kwa upande wa MNR hakuna penalty ambayo kwenda nje ya box au penalty ambayo imepanguliwa na goalkeeper. Nani star wa mchezo? Penalty inapangwa vyema kama mtu aliye makini sana na hela ya siku moja, aweza tuseme hela ya siku hiyo. Hamimu mbele ya Matembo. Hamimu 1 2 3 4. Hamimu, unaenda wapi Matembo? Mbona ni rahisi sana kuzifunga hizi? Heri lango linamuita, njoo baba, njoo tufanye kazi, njoo. Bado haijaisha mpaka iishe. Hii sio ya kusahau, sio ya kubeza. Heri nyavu zimemuita na yuko pale mbele ya Ndolele Mochu. Bado inapangiliwa vyema mpira huo usikitisike, ukae katika eneo lake sahihi. Mochu, hayo ni majina ya Kibembe bana, majina ambayo inafahamika kwa wazee sana, lakini sio kwa vijana, lakini inapatikana kwa vijana siku ya leo. Mochu mbele ya Heri, kiuno kimeshikiliwa, hesabu mingi kichwani, ni mathematics kinafanyika hapo, sio nguvu, ni hesabu tu. Mbele ya Heri anaotea kama mtu anaenda kuchukua nyoka fulani hivi. Mochu, licha ya hesabu nyingi sana alizofanya kichwani mwake, lakini zimekuwa kombo na kile alichokifanya katika mguu wake. Anajishikilia na kushika kiuso wake, ikiashiria kwamba anatoa machozi na kuangua kilio kikubwa mno na kurudisha wengine nyuma. Sasa imekuwa ni sare sare, ni Silver 5 mgongoni, akienda kupiga penalty nyingine ya dhahabu, penalty nzuri, nafasi ya maana ya kurudisha mchezoni timu ya Sans Pardon. Je, inawezekana au haitowezekana mbele ya Matembo?
Golikipa ni nahodha wa timu ya MA Noire yuko pale Matembo, lakini Silva kajitokeza, 5 mgongoni ni ABS. Silva itoshe kusema amemwogopa Matembo au vipi? Penalty imepaishwa juu kama mtu anayetafuta jua. Bado kazi ni nzito sana kwa upande wa Sans Pardon, mambo ni magumu mno. Jua la ushindani kwa upande wao limezima kabisa na matumaini yamezidi kuporomoka. Hiyo ni penalty ya dhahabu, penalty ya kuwapa matumaini watu wa MA Noire. 7 mgongoni yuko pale Manuela Mandela, Nelson Papa Mandela, the super save. Alimchungulia vyema na akamwangalia, akampata wapi, anaweka goli lile. Alikokwenda na mpira ulipokwenda ni sambamba kabisa na kufanya kitu cha ziada, kitu cha kuokoa timu, kitu cha kuwapa hamasa magolikipa. Ngoma ni sare sare. Jua la ushindani leo ni nani apewe faida siku ya leo? Sasa ni penalty ya mwisho kwa upande wa magolikipa, lakini huu ni mtoano bana, hamna cha mwisho, lazima wote watupe usahihi wa mechi ya leo. No sare. Aliyetoa penalty ya mwisho Heri ndiye anatengeneza mpira wake ili aweke yeye mwenyewe kwenye lango, bado akitengenezea nafasi, anataka kuweka ball lake, mambo yasiwe magumu kwa upande wake. Timu inamwangalia ya Sans Pardon, lakini pia Matembo, timu ya MA Noir inamwangalia, amechukua hatua kadhaa nyuma. Heri amepumua, amevuta pumzi. Heri, nyavu zimevimba na kutupa ishara kwamba yes, kimepokelewa vyema kikombe hichi cha dhahabu. Nyavu zimetupa ishara ya kwamba yes, mwamuzi, hebu andika kwenye daftari lako, tayari nimepokea tiki nzuri, tiki ya blue imekubali. Sasa ni nafasi ya Matembo kuipeleka timu katika hatua nyingine, aweza kuendelea na mikwaju ya penalty au kuisha hapo kabisa. Ni nafasi ya dhahabu, uwanja ukiwa unatazama timu hizi, nini kitafanyika siku ya leo? Ni hatua ya kushikilia roho mkononi, ni hatua ya roho kutoka kwenye nafasi yake na kukaa mkononi. Sasa Matembo, baba mzazi, timu inakuangalia, wanao wanakuangalia, familia inakuangalia, MN nzima macho kwako. Anachukua hatua kadhaa nyuma, Matembo amemdanganya mwenzie pakubwa mno, lakini ni fair play. Wameanza mmoja mmoja. Leo sio hombi, ni lazima mbichi na kavu zijulikane siku ya leo. Silva anachukua hatua nyingine kupiga penalty nyingine, licha ya kushindwa penalty, lakini timu tena imemwamini na kumsukumizia, nenda ukatupe ushindi, tunakuamini Silva. Maybe ya kwanza umepiga bila kuwa na utulivu mzuri, tuna uhakika mkubwa hii ya pili tutupa manufaa makubwa sana kutoka kwako. Anasogea nyuma, nendo nahodha wa timu ya Sans Pardon, 5 mgongoni, Silva anasubiri, lakini bado kuna namna fulani mambo hayajakaa sawa, sintofahamu nyingi sana. Mwamuzi anamwonyesha sehemu ya kuweka mpira, kidoti kiko wapi, ila usukumizie katika nafasi nzuri sana. Matembo mbele ya Silva Doni. Silva! Sikio la kufa kama aliwezi kusikia dawa katika maisha yake yote, ni mpaka alife ndo atasikia dawa. Hiyo ni penalty ya pili. Silva amenyong'onyea sana Silva na kurudi katika eneo lake huku akijilaumu pakubwa mno, huku ikiwa ni penalty ya dhahabu, penalty ya maana mno, penalty ya kusubiriwa na wapenzi wengi wa MA. MA ni mwato tafanya minya kwenye lango, aiza ni timu yake na kuweka katika sehemu salama zaidi, uwanja ukiwa unafurika na kutazama hiki kinachoendelea hapa. Ni hatua za mwisho, ilikuwa na uamuzi sahihi. Toni Kroos anainamisha kichwa chake na kutengeneza mkono wake kwa kichukua hatua kadhaa nyuma kama simba mwenye njaa kali na kutafuta nyama kwa hamu. Toni Kroos! The full time MA Stadium, Wina na wamesonga mbele kuendelea na mashindano haya, lakini Sans Pardon amna jinsi, wakajiandaa na mashindano mengine yajayo, lakini leo mambo magumu kwa upande wao. Penalti zilizozama kwenye lango ni nyingi kuliko zilizoshindwa. Mimi ni Filsoni Monasi ile Profesa Mosu kinita mambo burudani, bado kwenye njia zile zile, na hii ni Kasaco Media, Omikani akitengeneza quality kwa hali ya HD. Asante.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.